Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
On Tuesday, that is. On Tuesday kulikuwa na LSK waliitisha press conference. And in the press conference they were very angry. Na wakasema we need to revisit the judiciary. And as we revisit the judiciary, tuna need ku revisit cause what was it like, cause judiciary ilipitisha like nini ruling that the government should not do business with lawyers, like private offices.
Yeah.
Wanachukuaje? Do you think that's enough? So LSK came out and called the judiciary rogue. And I remember when I reacted to that story, nilisema that this story has showed me that there's no major difference between, in quotes, Ruto and Faith Odhiambo. In that Faith Odhiambo, yes, is the head of LSK, but she wants to do business with the government. That means she wants to make money with the government. Sindio?
Yeah.
Ruto tunamjuaga ana make money with the government. Kulikuwa na story that hii helicopter ilibeba IShowSpeed ilikuwa ya Ruto jo. Mlisikia story?
No.
Ilikuwa ya company ya Ruto.
Sijasikia.
You understand? So if Ruto is doing business with the government and we say he's doing wrong, and LSK, who right now the face of LSK ni Faith Odhiambo, sindio? Kama Faith Odhiambo pia anataka kufanya biashara na gava, maybe afanyi, what's the difference? Because the easiest way in life to make money in Kenya, that is, is to do business with the government. Mi saa hizi nikiambiwa Mwafreeka, hello, the government wants to start a podcast studio, can you help us source for equipment? Unajua naweza dosika tu na hiyo deal moja hivyo na nisiwahi fanya chochote ever again in my life.
Yeah, true. True.
Why? Because I can exaggerate the prices, I can exaggerate, so tumetoka kubonga juu ya the leaders reflect us. So wewe, history ya LSK, how do you look at it? Do you feel like it's the right thing? Because they've gone to court, and apart from going to court, they've threatened the judiciary. Wameambia judiciary, nyinyi mko rogue and we are going to cut you down to size. So in my interpretation, that was every time that the judges don't rule in the way that LSK wants, then they'll threaten the judges. Nacheki.
Yeah.
Kumbuka Uhuru alithreaten majaji after ile 2017.
Yeah.
So yeah, wewe unachukwaje?
Mi ndo kitu naweza sema. It's a solution for everything, not just LSK, the government, but the whole institution zote. It starts with parenting. Juu tutasai tuna solve mafruit.
Yes.
Na mbegu zenye zimepandwa ni wrong. Are we raising human beings wenye wako na integrity? Mwenye akitrustiwa na kitu yoyote, hata kadere. Kadere tu pale tu anaangalia anaona jam pale mbele, anapiga kona kwa pavement hapa. Haezi fuata tu jam. Na hiyo kupiga kona hapa kwa pavement ni na create jam zaidi.
Tulikuwa tuna raya fulani hivyo majuzi. Ile raya iliruka tu juu ya pavement. Nakumbuka.
Oh, yeah.
Raya ma 3.
Ilikuwa ni Tuesday jioni.
Yeah, msame ruka juu ya pavement.
Yeah.
Mpaka tunamwangalia.
Na hakuna traffic.
Hata hakuna traffic. Unashindwa ni nini huyu jamaa hawezi jivumilia tu afike pale atani mahali anafaa itaniwe.
Yeah.
Sufanya vitu za ajabu.
Unaona? So are we raising people with integrity?
Yeah.
It starts with as simple as that. Pale kwa family pale as a father. Juu 'cause hiyo ndo penye society inaharibikia. Then huyu mjuu msee hana integrity, trust you me, tutahave kumfanya vitu mob kujaribu kumwambia aache kukuwa na, akuwe na integrity akiwa pale kwa power, akiwa pale kwa position fulani. Na unapata akiwa yeye ndiye ako na integrity peke yake, hata akuwe president na ako na integrity, yani mtu wa hekima, ana reason, atafightiwa na the rest of them who have no integrity mpaka atolewe kwa power. Mnapata good president anapigwa hii left right center, unasikia hii kidogo hata yani kila kitu anatry kupitisha juu yeye ni mright, hao wengine wote ni wa rogue, kwa sababu ni watoto wa watu wenye hawakufundishwa wakiwa kijani. And I like African, acha niseme hata Kenya ya kitambo inaanzia na kwenu. Wanasema asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
Ilikuwa inamaanisha mama yake had to be the first teacher.
Yes. Yes.
Right now mama yake na baba yake si the teachers. Tumeachia walimu hiyo shughuli yote.
Yes.
So mtu yeye anakuwa chopi, ana pass, but ana integrity, ana etiquette. Yani unapata hata job application, watu wameapply, kuna mwingine chini ya maji ameenda, ameanda quote, sijui amepitia chuo gani amefanya. Yani mtu anaharibu hadi mabiz.
Mtu ameenda mali yote anafaa tu kupatiwa job, yeye ametokea na si naweza kusalimia na hii chai. Una get?
Yes.
Yeah, haizi tu ngojea cheki, ule atachukuliwa achukuliwe kama wataangalia integrity, waangalia the best qualified. System sisi wenyewe tunaiharibu, that as people we are not accountable. Alafu tunarushia ngori nini? Leadership. Inafaa kwa sisi wenyewe, if we are given a chance, wewe umepata tu chance, umetrustiwa na kukua watchman. Unasumbua watu hapa hivi kwa hii gate, ama wewe unafanyisha kazi ya watchman? Una search kweli, una search.
Yes.
Jana nilikuwa napita mahali fulani nikienda kuona movie. Hiyo kusearchiwa tu, msee wa kusearch anashindwa kusearch, anaangalia tu hivi, ana guess asha kusearch. Na amekuwa hapo na hiyo ndio mboka yani ameandikwa. Nika CCTV lazima iko hapo na kuwe na mtu anamsupervise ndio afanye kazi yake.
Yes.
Ukinotice hata ukiemploy mtu, kuemploy hata mtu, kuemploy tu mtu ni ngori. Kupata tu employee. People ako qualified lakini hata hiyo job kuattend mtasumbua, anajua na integrity haimuhusu, yani hiyo kufeel cheki nalipwa juu hii shughuli, nafaa kushow up hapo on time bila supervision. So the reason why we are talking about hizi issues zinatusumbua sahi ni just because we've raised a generation that has to be supervised to be good people.
I think umesema kitu interesting kabisa, because I think hata nani alini quote on that, anaitwa nani, Osama Otero, vile nilikuwa nasema that the only way tunaweza kuwa Singapore lazima kuwe na integrity. Na integrity kwangu ina come to, it's an individual thing. So if nitaendelea kumake examples of Faith Odhiambo, because like for a very long time she was a lot of people's hero, nakumbuka, because alikuwa na fight the abductions and what. And for me, integrity would dictate her understanding why the government does not need to do business with private lawyers. Private lawyers are very expensive. Unajua saa hizi sisi watatu hapa tuna owe, because as part of the larger Nairobi community, we owe Donald Kipkorir 1.3 billion shillings. Why? Because he represented Nairobi in a case. Yes? Sisi watatu hapa tushaisaidia kulipa Ahmed Nasir 40 million shillings ile time alipigania IEBC. IEBC is owned by who? Where does IEBC get its money from? It's the taxpayers.
Yeah.
Understand? So when you look at all these people, these people are getting, alafu ilikuwa hiyo time ya IEBC, it was even an article in a newspaper that Ahmed Nasir had been paid much higher than the lead counsel wa IEBC. Because these people have their own in-house. So even was the petitioners who went out there said, si tayari, they have their in-house lawyers. Yes? Our in-house lawyer as a country ni the Attorney General. Nakumbuka the Attorney General akiparticipate kwa petitions, because that's the government lawyer.
Yeah, kusema this is pharmacy.
Yes, that's the government lawyer. So when we have a situation whereby we have all these private lawyers and we are paying them all this money, and it makes people believe that the government is just there to make people rich and not make everyone. You see, the government should make the country rich. Because if the country is rich, what happens? Individuals will become rich, yes?
Yeah.
But our government makes individuals rich. But individuals getting rich does not translate into the country getting rich. It's a very big difference, making the country rich and making individuals rich. When you make the country rich, individuals become rich. Sindio? When you make individuals rich, the country does not necessarily become richer. So history ya nini nakukiangalia, and I was there like, yeah, and unachikiwa sana try kujustify where I'm saying that we should not do this as a country.
Your integrity, yeah.
Msana bring up, what about US, the Pentagon? Number one, the Pentagon is not a private entity. It's part of the US government. So if the Pentagon is wasting money, that's the government wasting its own money. Here we are talking about individuals. Yes? Alafu kuna msee atakuwa like, but the Pentagon like US has been accused. The only reason China imepita US is because US spends too much on wars. China is spending on war.
Yeah.
China ishaji defend. Right now it's spending, like China inasemekana it's living in 2100. Why? Because they invest back. US ina invest in war.
And when you talk, actually speaking of China, venye unasema, if you notice, who is China?
Yes.
The China that is doing all those wonders, it's people.
Yes, the people, yes.
The government is people. China has worked on producing quality people. Culture yao. Huko tu kwao, it starts na parenthood yenye ni straight. That system ina end up ina produce watu straight. Hivyo tu simple. It's as simple as that. Any country ukiangalia watu wanataka kuishi na kifua, Umauru, mtu akipata tu chance kidogo, hata student akipata tu chance kidogo, ati leo tuko free. Ni amepita na mashashola sijui area gani. Yaani shule imefungwa tu, kufungwa hiyo distance ya between school and home. Huyu student anakuonyesha who he's been all through. Yani hajai kuwa mtu wa integrity.
What is been learning? Yeah.
Yani akiwa independent, decision sana za make na life yake ni za kushock. Just because we have not sat down as a country and decided. But then let's not blame the government, let's not blame the institutions, let's not blame the system. It starts with me. Am I working as a father to make good human beings in my boys or in my children, in my girls?
Yes.
Am I a good role model as a mother? Am I making, mimi nataka I was looking the other day, I was looking at my kids and I was telling them, ni mbaya that mtatoka huku nje kwa society after nimewa prepare hivi vyote na integrity na all that, alafu mpate mtu utakuoa, utadili na mtu mwenye baba yake na mama yake hakumwambia maadili, hawakumwambia love ni nini. Yeye anakuja as a wild animal. So ni wewe utakuwa unashindwa, kwani hii ni dunia gani tunaishi? Juu buda yangu alinifundisha vitu different, alinifundisha love tofauti yenye ni authentic. Au ni mgani tutadili na yeye? Huyu ni nani? Unajua juu baba mwingine na mama mwingine hawakukaa chini kufikiria hii tunatengeneza wild fruit.
Yes.
Hawajakaa tu chini wakafikiria, and those are the people, huyo wild fruit ndiye anaenda kukuwa president, ndiye atakuwa governor siku moja, ndiye atakuwa headmistress, ndiye atakuwa headmaster, huyo huyo ndiye atakuwa head of police, huyo wild fruit. So baba na mama wakajua hii kitu yote country kusuffer inaanzia na yeye kutengeneza wild fruit ama sweet fruit ama fruit poa.
But I think pia another thing lazima tuangalie tukikam to hii story. Sisi watatu hapa tunaiangalia also from a point of privilege.
Yeah.
A point of privilege, vile nimesema tulikuwa na professor fulani hapa and he was telling us about appetite and the way appetite is very important, sindio? In Kenyan politics. And if you don't know where the next meal is coming from, you see that woman, like kumbuka kama madhako akiwa Mathare, if at that point a politician angekuja na mpatie unga leo na kuja na mpatie unga kesho na kuna huyu mwingine ule ampatii, remember she needs to feed you today, not tomorrow.
Yeah. True.
So she might end up making those bad decisions. So that's why now I think it all boils down to the people at the top. Because even let's look at Magufuli. Magufuli pretended to be the status quo ya TZ. So he pretended to be as incompetent as akina Jakaya Kikwete until he became president, and he did it a different way.
Yeah.
In a very short time, akadevelop airport yao, akadevelop their BRT system. He did a lot of good stuff. Did he do other stuff wrongly? Yes. The way he handled the opposition, he could have done better.
Yeah, dictatorship.
Najua, he could have done better.
Yeah.
He could have been more like, just let them talk. Najua hivyo.
Yeah.
Let them talk, rig the election, and unacheki kama kitu ina happen UG, we know the election is going to get rigged. Washazima mpaka internet. Unacheki hizo story. So he could have done that, but Magufuli alituonyesha that it's the fish, it's the head of the fish that's very important.
Yeah. I agree.
If the head is rotten, the rest of the body gets rotten. Magufuli did a lot of stuff. Your airport yao, it's better than ours. Ilitupita tu hivo. Their BRT system, hizo buses walikuwa na choma, they are better than ours.
I agree.
Sisi, we've never had that like sort of leadership ile ya let's save every coin. Because Magufuli time yake, TZ corruption came like to zero.
Yeah.
Like umse ilikuwaga serious, like every coin was accounted for. And sisi we've never had that period. I think kuna best yetu fulani run podcasts, inaitwa Coffee Pump, anaitwa Sajid. And Sajid ubonga ati akiangalia the numbers, you feel ni kama Nairobi na run na 10%. Najua 90% inaibwa.
Yeah.
And it's actually true. We steal so much money. Wasatakuwa like, ah, zi, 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 zi. Because this money is stolen in ways. Umecheki vile Safaricom inauzwa. Do you know we are paying lawyers 3 billion as consultants? Remember, we have an attorney general. And attorney general does not work alone.
Huku you can just force to consult.
Attorney general does not work alone.
Yeah.
And I work with other lawyers.
Yeah, he has a legal team. Yeah.
We are paying 3 billion. So what's the need of the attorney general? Let's just close the office. Macheki. So these are the things we have to ask ourselves.
But then again, ina boil down to hiyo kitu nilikuwa nasema tu. Naona huyo leader huyo Magufuli mwenye alipretend yeye ni rogue and as incompetent as the rest of the leaders.
Alijifanya fala tuseme.
Akajifanya and then became the president na katan ule kadere kigionyi mpoa dere mwenye anapeleka country na mtaratara iende straight. That leader, ukienda kufind out poa his upbringing, alipatiwa integrity as a core value, that mimi hata nikiwa njaa, unajua ukiwa mtu wa integrity, hadi njaa iwezi kusukuma tufanya vitu fulani, hata kusota iwezi kufanya vitu.
Yes.
And I've seen it even as an artist kwa hii country. There, when we were starting as artist, nakumbuka kwanza mimi being a gospel artist, nakumbuka ningeambiwa utaimba gospel, gospel na make do, because back then gospel ilikuwa hata kwa mainstream.
Yes.
So enyewe na nikiangalia naona enyewe juu kama nataka kumake do, labda nilikuwa nataka kuimbia tu church yetu ndio niimbe gospel, but kama nataka kumake do ni niimbe secular. But guess what, your integrity, how I was raised, the principles niko nazo kwa kichwa yangu. Bible inasema teach the kids ama raise the kids in a certain way, and when they grow they'll never depart from it.
Yes.
So how I was raised ilifanya nika make choice ya cheki, mimi sitaki kujua kama hii kitu ita make do, but kama itasaidia watu, that's what I'll stick with. Same thing after kuhit, then unaanza kuletewa stories za hey, hip hop jo, hip hop I make do. Nakumbuka nikiambiwa sasa genre imekam, sasa ushakuwa star, but bado unaambiwa hip hop na hip hop huwezi kuwa hata male artist. Hip hop ikwagi ngoma ya kila mtu, hiyo ni ya watu tu fulani, una get?
Yes, ni niche.
Ni niche fulani ya watu watao. Guess what, I stuck to that hip hop because niko zile za hii hip hop, mimi according to me najua kuna watu fulani hawezi sikiza kitu yote other than lines, mistari hizi, na hii ndio genre ina allow hizi mistari.
Yes.
So for me I will use this regardless of italeta do ama italeta do. So you're not moved na njaa. And what do guess appetite.
Yes, appetite.
And then guess what, in the long run unapata hiyo do na unapata hiyo fame na hiyo power na hiyo kitu ingine watu walikuwa wanataka yenye walikuwa wanafikiria hauwezi pata ukiwa hapa hivi if you are consistent, just because you do not have the money.
Okay, because I
So integrity ina kilio kitu yote.
yes, and that's the key word, your integrity. And I think when we think about integrity, you always think about it from a corruption point of view, where someone will be like, you know what, let's say if I was to talk to Faith Odhiambo, or even talk to Ule Oduor, anaitwa nani Oduor, the AG, Dorcas Oduor. If I was to talk to them and tell them that them supporting government, okay, sijui kama Oduor ana support the government doing business with lawyers, that's lack of integrity. They'll be like, no. And it's such small things. Unacheki, because it means I can put you in quotes as an enemy of the state.
Yeah.
Because the state as Kenya does not need lawyers doing business with the government.
With
Why? Because these private lawyers will overcharge the government. You see, the government inakuwaga na structures, their salaries. Unacheki? So Ruto iko na salary yake.
Yeah.
Yes? Na salary ya Ruto is not 40 million per month. Najua it's like 1 point something something. Does he make money through other ways, doing business with government? Yes. Is it the right way to do? No. So my proposal was, if lawyers want to do business with the government, then it needs to reach a level where these same lawyers, nini, kuna salary cap. Like, if you're doing business with the government, it's only up to this level.
Yeah.
But apart from that, you become an enemy of the state. And the worst thing about Kenya is, I can go as far as saying the president is an enemy of the state. And you'll be, why? Why is Ruto an enemy of the state? When I hear that, inaitwa nini, State House ime overspend over 4 billion shillings kwa budget yake.
On being refurbished.
It's being refurbished. And this is a country where, umecheki hapa nje ya kwangu, umecheki vile sewage zimebust.
Umeona?
No one is repairing those sewages.
Yeah.
But we can repair State House. You understand?
Yeah.
Like State House, ukishaenda your place, it's beautiful, it's what, you don't need to do anything. So I feel like you need, but kitu mebonga, integrity. And I think we need to insist on that. And integrity is not just not being corrupt. Integrity is also loving your country to a certain level where you see, yes, is it okay for lawyers to do business with the government?
Yeah.
Yes, but is it moral?
Yeah.
Does it help the country financially? No. And then you're like, no, my integrity cannot allow me to support this. You are Faith Odhiambo, you are the end of your law, your nini, unajua LSK, I think kuna elections this year.
Mm-hmm.
If you can't take that and take all the heat that's going to come from other lawyers, You have zero integrity according to mimi.
True, I agree.
Yeah, nacheki. Iko Nini. So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code Iko Nini, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code Iko Nini, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.